Kumbe ni jamaa yule yule rafiki yangu ambaye ananifuatilia. Ila yeye kakaa nyuma, mbele kuna dereva. Dereva anafungua kioo anacheka sema, mtumishi, hem chukua mzigo huu. Ananipa begi fulani la dola, begi kubwa la dola. Kweli kweli ambao hata kwenye bodaboda kubeba ni tatizo.
Acha.
Nikasema unaniletea ujinga, akasema nakupa. Sasa wakati nakataa, ila amesema mabegi matatu. Nasikia kicheko cha jamaa sema, ha, kaka, unaona kwa kumchungulia ni yule yule jamaa wangu. Akasema kumbe huyu jamaa. Kaambia kumbe unafanya shetani. Kuta ni madevil worshippers, ni waabudu shetani. Niingie, yani hapo akili hapo imeshavuruga. Unajua shetani unapompa nafasi anakuvuruga. Hapo akili kama imeshavurugika. Akasema pote na pote, mimi nataka hela saizi.
Yaani wewe ukaanza kusema nataka hela.
Nataka hela hapa. Baadaye akaniambia sasa nataka nikusaidie na kuna maelekezo nakupa. Sawa. Akanitumia masharti 11. Na jamaa mmoja alikuwa ana sauti linakoroma kama simba. Mimi fulani, dokta fulani kutoka sehemu fulani. Nimepewa simu, namba ya simu na ndugu yako fulani. Nikamwambia namfahamu. Nataka nikusaidie kama nilivyomsaidia. Nataka unisaidie? Sasa usiogope. Mimi ni kiongozi wa chama fulani. Sasa hicho chama mimi nilikuwa nakijua kwa
Chama cha siasa au chama gani?
chama cha kuzimu. Sasa mimi sikujua kama ni cha kuzimu kwa sababu nilikuwa najua chama fulani jina maarufu. Kumbe naye mimi ni kiongozi.
Yeye mwenyewe alisema karibu sana, nikukaribishe sana. Mimi naitwa Lugano Israel na niko hapa, nitakufahamisha niko hapa ni maeneo gani. Lakini kikubwa sana kuna msemo ambao unasema kama hujui maisha basi hujui kuishi, na kama unajua kuishi basi ni vema sana ukamjua Mungu kwa kiwango cha juu sana, ili kusaidie kujua jinsi gani ya kuishi na maisha kwako yawe na uwanda mpana ya kuelewa vizuri sana. Tunaishi lakini kuna namna fulani ya kujua namna ya kuishi. Mimi naitwa Lugano Israel kama nilivyokuambia, na hii ni Value of Sports. Leo nimewapeleka kidogo kwenye maswala tofauti ambayo hamjazoea, pengine ni yale ambayo mezoea kimichezo, lakini leo nimewaleta kwenye mazingira mengine ambayo ni ya elimu zaidi, kwa sababu kama unajua maisha basi ujue pia na kuishi. Haya ndo maisha ambayo tunaishi. Niko na mtumishi hapa, niko na mtumishi ambaye tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha kimaisha. Huyu ni msomi kabisa wa chuo kikuu. Kuna vitu ambavyo kwa kijana ambaye kwanza ndo anatafuta maisha, kuna vitu vya kujifunza, na ndio maana niko hapa, kwa sababu hata kama ni mwanamichezo lazima kuna namna ujifunze kuishi na ujue maisha, na ni vema pia ukamjua Mungu zaidi. Mtumishi, habari ya muda huu?
Salama salama, unaendeleaje bwana Lugano?
Tunamshukuru Mungu sana.
Ndio, karibu sana. Kwa majina naitwa Pastor Filipo Rweyendera Gregory, anapatikana hapa Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Chanika Zogowali.
Mtumishi, nimekutafuta na kukutafuta kwangu kuna maana kubwa sana, ni kwa sababu ya mafundisho hasa kwa vijana. Siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao wanatafuta sana maisha katika namna ya aina tofauti tofauti, lakini kuna wakati ambapo vijana mpaka wanasahau kwamba wao ni kina nani, wanataka kufanya nini, wanajikuta tu wameingia kwenye maisha ambayo hata wenyewe hawakutarajia, hawakufikiria kabla hapo kama waweza kuishi maisha hayo. Nimejaribu kukufuatilia katika mazingira tofauti tofauti. Kwanza kikubwa ni kufuatilia kupitia kituo changu ambacho mimi nafanyia kazi pia, kwa maana ya EFM Radio, ambapo ulifanya kwenye kipindi cha jioni ya leo na simulizi ambazo ziko chini ya Veronica Frank. Mkazungumza mengi sana ambayo mimi binafsi nikasema kuna kitu ambacho natakiwa nikufate ili tuweze kufahamu baadhi ya mambo. Ulizungumzia kwamba umesoma chuo kikuu, wewe ni graduate kabisa kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo wewe ni mwalimu, si ndio?
Yeah, by profession I'm a teacher. Nimegraduate, nina bachelor of arts with education ambayo nimegraduate ilikuwa mwaka 2016 na namshukuru Mungu niliweza kuscore hapa second division ambayo ni 3.9, ambayo kwa wanaojua naweza nikasoma chuo chochote nikitaka kusoma masters hapa Tanzania. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, shukuru sana Bwana Lugano. Na nimefurahi sana kuweza kufika, japokuwa ratiba ni nyingi, lakini nikasema lazima tutazungumza kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wajifunze katika maisha.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ninayo historia fulani mpaka nafika hapa. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni mchungaji na sijui nianzie wapi. Labda ungeniambia nianzie wapi.
Cha kuanzia ni kwamba kwanza nilifuata historia yako kwamba baada ya kumaliza chuo Lakini kabla hujamaliza chuo ulikuwa na rafiki zako ambao kawaida unapokuwa chuo utakuwa na marafiki ambao unakutana nao. Kila wanasema kila ndege huwa anaruka na ndege ambaye anafanana naye. Ukawa na marafiki ambao umeruka nao huko, lakini mwisho siku ukaja kwenye maisha ambayo ukaanza kujitafutia maisha ya kupata kipato na maisha yaendelee. Changamoto ambazo ulizipata kutoka Dar es Salaam ukaenda Kagera, ukatafuta maisha na nini vitu kama hivyo, ukaingia kwenye huduma ambayo unaifanya, changamoto zikatokea huku na kule, lakini yote katika yote hayo ni sehemu tu ya maisha ya binadamu yanaenda, ambao pengine kwenye reference unaweza ukayazungumza, lakini kikubwa ni kuhusiana na marafiki ambao tunakutana nao kwenye maisha yetu ya kawaida. Wana mchango chanya, lakini pia wana mchango hasi. Nilipata kuisikia story ya rafiki yako ambao mlikutana Mbeya akisoma kwenye chuo fulani ambacho hukukitaja, lakini ni Mbeya, ambaye mwisho wa siku alitaka kuyabadilisha maisha yako yaweze kwenda kwenye utajiri mkubwa sana ambao wewe ulitofautiana naye. Kuna elimu kubwa sana kwa vijana kuto kupenda pesa sana bila kuwa na sababu ya hiyo pesa, kuto kujua pesa imetoka wapi na iko katika mtiririko gani. Hapo ndipo ambapo nataka tuanzie.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Mimi nakumbuka nimeokoka miaka 16 iliyopita ambapo nilikuwa bado nipo kijijini kwetu. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba vijijini na nimesoma huko sekondari, lakini baadaye Mungu akanisaidia nikaja Dar es Salaam nikasoma form 5 na form 6 advance pale Jitegemee. Pale Jitegemee ukimuuliza mtu yote ambaye amemaliza mwaka 2013 ananifahamu, kwa sababu mimi utumishi nimeanzia kule Jitegemee. Nilikuwa nikiombea watu na watu walikuwa wakipona. Hata kuna kipindi fulani ambacho ilifika sehemu Headmaster alikuwa anaitwa Mkisi, alitaka kunifukuza shule kwa sababu kuna siku nimeombea wanafunzi wakadondoka wengi. Kwa hiyo jeshini, unavyojua jeshi haina dini kwa sababu ni ya watu wote. Kwa hiyo nikataka kufukuzwa. Haya ninayozungumza hata ukifika Jitegemea, kama kuna mwanajitegemea ananifahamu, alisoma kipindi hicho 13 ndo namaliza advance.
Ambaye alisoma kipindi hicho 2000
Kila mtu atashuhudia ambayo nazungumza.
Ndio.
Basi niliendelea na utumishi. Nitaongea kwa summary ili sasa niingie kwenye hili tukio ambalo lilitokea.
Naam.
Ya nikawa nimepata, nikaenda jeshini Kigoma 821 KJ Bulombora. Ndugu yangu alitaka nibaki kule kule, lakini nikakataa kwa sababu nilikuwa na maono ya kumtumikia Mungu.
Kwa maana ulikataa jeshi.
Ya nilikataa, nikasema hapana, mimi nataka nimtumikie Mungu. Kwa hiyo nikawa wakati wa kuchagua vyuo sikutaka UDSM wala Dodoma, nitaka Mbeya kidogo, sehemu yenye baridi, kwa sababu nilikuwa nasikia Mbeya Mbeya. Kwa hiyo bahati nzuri Mungu akanisaidia nikapata chuo Mbeya kinaitwa TEC, Theophilus Kisanji University. Nikasoma pale. Hata wakati nasoma ma lecturer wote wananifahamu, wanafunzi wananifahamu kwamba nilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa wakati tukiwa kule tulikuwa na fellowship zile ambazo tunakutana mtaani tunafanya na wanafunzi wenzangu. Jamaa mmoja alipenda sana utumishi wangu, akawa anatamani nimfundishe. Kamfundisha kweli, mwenyewe akaanza kuhubiri. Maana kuna nguvu ya Mungu ambayo waga inatembea na mimi sio ya kawaida. Hata hapa kanisani kuna matendo makubwa sana yanatendeka, watu wanafunguliwa. Sasa siku moja nakumbuka huyo jamaa akaniomba nimfundishe, nikamfundisha. Baada ya kumfundisha mimi nimemaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo nikaingia mtaani, nikaanza sasa nikaanzisha kanisa Mabibo mwisho pale. Maisha yalikuwa magumu kwa sababu nilikuwa nakaa kwa jamaa mmoja, nilikuwa natembea kwa miguu kutoka Sinza kumekucha na kuja mpaka hapo Mabibo. Nakumbuka ile kanisa nikamkabidhi mtu, nikaachana nalo. Nikarudi wilaya fulani huko karibia na Bukoba inaitwa Muleba, nikawepo pale.
Ambapo ni nyumbani kabisa sasa.
Sasa wilaya jirani. Kama unavyoona Temeke na Ubungo, Ubungo na Ilala hivyo, nikaenda pale, kaanza huduma. Ile huduma ilikuwa na shida sana kwa sababu ilikuwa na watu wengi, lakini yani maisha hayakubadilika. Nakumbuka siku moja nikamuona jamaa mmoja amenitafuta kwenye mitandao ya kijamii, akasema amepata namba yangu Facebook, akanipigia huyo jamaa akaomba nije Dar es Salaam. Nikafurahi kwa sababu ni jamaa yangu tumepotezana siku nyingi. Akasema bwana, wewe unakaaje kijijini huko?
Huyo jamaa ndo namzungumzia ambaye mlikutana Mbeya na aliomba umfundishe sasa.
Sasa tumemaliza hapo karibia miaka miwili hatujawahi kuwasiliana. Ghafla tu ananitafuta sema, mtumishi njoo bwana, nakuandalia semina. Sasa kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, sasa nikaanza kuwaza huyu jamaa semina anayendaje, kwa sababu mimi nilikuwa namzidi uwezo kila kitu. Nilikuwa namzidi mambo ya kumjua Mungu, nilikuwa namzidi elimu. Sasa huyu jamaa nakutumia hapo nauli 100,000, kwa sababu kipindi Nauli ilikuwa 60,000 kwenda kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam.
Mm.
Nikafika Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam Jumanne akanitumia hela, akasema tafuta hoteli ulale, ila mimi nikachukua ile hela 100,000 aliyonitumia, nikatoa 15,000, nikatafuta kachumba hapo ka shilingi 15,000 hapo Sinza hapo, kama unaenda Tandale uzuri.
Mm. Mm. Ukapiga mahesabu mengine ukajua hizi gharama zipungue kidogo.
Mengine nikasema huu mzigo utanisaidia baadaye.
Mm.
Basi nimelala pale siku ya Jumatano. Kufika Jumatano nikawa amekuja amenichukua amenipeleka hoteli ya 120,000. Sijawahi kulala hoteli kama ile.
Acha bwana.
Yani it was very amazing. Yani nilishangaa sana.
Mm.
Na ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo nikalala. Sasa nikaanza kufikiria.
Lakini wakati huo, wakati yuko Mbeya, ulikuwa unamuona alikuwa na kipato cha kiasi hicho ambacho kikuwa
Alikuwa ni mwanafunzi kama mimi, hakuwa na kitu. Sasa mimi nikasema labda Mungu amefanyaje?
amembariki.
Amembariki.
Mm.
Mungu amembariki huyu mtu. Na basi kwanza gari ambayo alikujaga nayo ilinishangaza.
Mm-hmm. Acha bwana.
Ma V8 hayo nyeusi nzuri. Basi kanipeleka pale hotelini, jamaa na story na mimi sio kama zamani.
Mm.
Tumekaa baadaye. Sasa akasema hii hela yote amelipa mpaka Jumatatu, karibia pesa nyingi sana, kama 700,000 na kitu, 800,000 hivi.
Mm. Mm.
Akasema kwani asingenipa hizi hela zikanisaidia. Baadaye Ijumaa akaniambia nijiandae kwa ajili ya kufundisha viongozi.
Mm.
Nikajiandaa, kanipeleka. Nilipofika kanisani kwake nikajiona mimi sifai, kwa sababu watu walivyokuwa wamevaa, mimi nimevaa kijijini.
Mm.
Yaani nimeshakubali mazingira ya kijijini.
Mm.
Basi bwana yule jamaa
Hilo kanisa ambalo nizungumza manake liko hapa hapa Dar es Salaam mpaka leo.
liko hapa hapa mjini na watu wanalipenda sana.
Mm.
Watu wanaenda, ila nitawaambia, mimi sitawaambia ni nani wala wapi, ila tu kupitia mafundisho muelewe, na Mungu awasaidie, msikurupuke kwenda makanisani, mtakuja kuchukuliwa kuzimu.
Mm. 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 Mm-hmm.
Basi tukawa nimeenda pale nimefundisha. Baada ya kufundisha akanirudisha. Jamaa na story. Siku hiyo akaja na gari nyingine, akaja na Alia.
Mm.
Nikaenda hotelini akaniambia jiandae Jumapili.
Ukaanza kujiuliza hizi gari zake au gari za marafiki zake.
Hizi gari zake, lakini alipofika tu kanisani nikajua kabisa hizi gari zake, kwa sababu kanisa lake tu ni la gharama.
Mm.
Unajua ni prophet mkubwa hapa mjini ambaye anatikisa vichwa vya watu. Kwa hiyo akaniambia Jumapili jiandae utahudumu. Nikajiandaa, Jumapili kafika, kaja kunichukua na story na mimi yani.
Mm.
Sijui huyu jamaa vipi.
Na kipindi hicho cha nyuma manake mlikuwa marafiki ambao mnapiga story tofauti tofauti, au ilikuwaje hata kipindi cha nyuma, au ilikuwa ni hivyo hivyo, hakuwa na story nyingi zaidi?
Alikuwa nazo, alikuwa ananisumbua, mtumishi nifundishe, wewe ni any time ananipigia simu, si unajua.
Mm.
So siku moja nika hapo Jumapili akaja akanichukua nikaenda kuhubiri. Wakati nahubiri vitu vinagoma, si unajua ambao wako rohoni hivi vitu wanavijua.
Mm, mm, mm.
Hakuna penetration, hakuna mpenyo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nimekaa pale, baadaye kwake, nilipofika kwake kwanza nilishangaa. Yani kuna magari karibia 7, nyumba gorofa safi, maswimming pool. Yani nashangaa. Alafu yani ile tu hatujakata dakika 5, wewe bwana twende twende twende, akanirudisha hotelini. Sasa siku hiyo hotelini saa 4 Jumatatu ndo hiyo pesa inaisha.
Mm.
Akaniongeza 120,000, akasema mimi nasafiri naenda Botswana, tutawasiliana, kuna maelekezo nitakupa, nitamtuma mtu atakupigia simu.
Mm.
Kwa hiyo mimi natakiwa nikate tiketi Jumanne niondoke.
Mm.
Basi mimi alivyonipa hiyo hela kama kawaida yangu sikuilipa. Nikaichukua nikaenda kwenye ka guest kangu lakini hapa kanipa mzigo kama 800,000, kanipa 120,000 ya kuna nile, kanipa 50,000 ya kula siku hiyo na 70,000 ya kula njiani.
Mm.
1,000,000 na kitu na 20 na inasoma vizuri sana.
Inasoma vizuri. Hebu nipe picha kwanza, kwa sababu najua vijana inawezekana ukawa na maswali mengi sana. Maswali hasa ya maisha yako. Ukiangalia kwamba wewe huna kitu, alafu mtu ambaye ulikuwa naye katoboa ghafla tu bila wewe kujua. Kwa namna ambavyo ulijaribu kufikiri. Mimi najua lazima kwa mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mwenzie anapofanikiwa anafurahi, lakini analeta viulizo kwake, mimi nashindwa vipi? Mimi mbona mwenzangu kafanikiwa? Hayo maswali ulikuwa nayo kwamba mbona mwenzangu kafanikiwa, mimi sijafanikiwa, mimi nakosea wapi na ukaweza nini? Hukujiuliza hivyo vitu?
Of course alivyoniambia pale kwamba unatakiwa Nitakupa maelekezo. Na mimi I was so excited kwa sababu nilimsubiri nione maelekezo gani ananipa. Nikasema huenda labda anataka anipe pesa au nini, aninunulie kiwanja hata kanisani pale na nini. Basi sasa nimekata tiketi, nimeanza safari Jumanne, Jumatano nimefika Bukoba, nimeoga, nimeenda kanisani. Nikiwa kanisani tumefanya ibada. Alhamisi asubuhi nipo kanisani, napigiwa simu na jamaa mmoja alikuwa na sauti linakoroma kama simba. Mimi fulani, dokta fulani kutoka sehemu fulani. Nimepewa simu, namba ya simu na ndugu yako fulani. Nikamwambia namfahamu, nataka nikusaidie kama nilivyomsaidia. Nataka unisaidie? Sasa usiogope, mimi ni kiongozi wa chama fulani. Sasa hicho chama mimi nilikuwa nakijua kwa
Chama cha siasa au chama gani?
Chama cha kuzimu. Sasa mimi sikujua kama ni cha kuzimu kwa sababu nilikuwa najua chama fulani jina maarufu, kumbe
yeye mwenyewe alisema mimi ni kiongozi wa chama fulani. Yaani akukitaja hicho chama.
Kwa hiyo akaniambia, akakitaja hicho chama. Alivyokitaja nikawahi nikaingia Google kuangalia ni chama gani hiki. Nikakuta ni madevil worshippers, ni waabudu shetani. Niingie, yani hapo akili hapo imeshavuruga. Unajua shetani unapompa nafasi anakuvuruga. Hapo akili kama imeshavurugika, akasema pote na pote, mimi nataka hela saizi.
Yaani wewe ukaanza kusema nataka hela.
Nataka hela hapa. Baadaye akaniambia sasa nataka nikusaidie na kuna maelekezo nakupa. Sawa. Kanitumia masharti 11 ya hicho chama. Sharti la kwanza, ukiingia sahau kutoka. Sharti la pili, usiwe na huruma na mtu.
Usiwe na huruma na mtu.
Hapo nataka nifafanue. Ndio maana huduma nyingi ambazo watu wanatozwa pesa kuona watumishi ni za shetani, na niseme hivyo ni za shetani. Kwa sababu hawana huruma. Hebu just imagine Mr. Rugano, unaenda una shida, umebanwa na kifua, unaambiwa lete 500,000 na 500,000 hauna, na unaambiwa bila 500,000 umuone mtumishi. Si unaona kwamba hiyo hakuna huruma? Ni watu kutoka kule. Lakini namba tatu, wanasema hakuna kafara ya nini? Hakuna kafara ya binadamu. Lakini huo ni uongo, kwa sababu juzi nadhani nitakuonyesha kitambulisho cha dada mmoja alinitumia, alijiunga huko, wakamdanganya hivyo, baadaye wakataka damu ya mama yake au ya baba yake. Unaona? Baadaye wakataka damu, baadaye anasumbuliwa, anataka kutolewa, ndo akawa amenitafuta. Sasa namba 4, wakasema kila tarehe 13 mwezi wa 9 utakuwa unapika chakula, watu wanakula na chinja wale mbuzi au ng'ombe. Na ndio maana ukiona makanisa yanatoa vyakula usivikurupukie, japokuwa sio yote, lakini unaweza kujiungamanisha kuzimu bila kujua, kwa sababu shetani ana kitu cha bure. Lakini namba nyingine wanasema kila Alhamisi nitakuwa ninaingia chumba cha siri nafanya ibada. Nafanya ibada ambayo ibada inanipa nguvu isiyo ya kawaida. Lakini namba nyingine hakuna, nitaachana kama nina mwanamke nitaachana naye, alafu nitatakiwa niwe nalala na washirika na watu wengine ili nipate nguvu ya kuponya watu. Unaona? Alivyonitumia niko nayasoma pale, yani amenivuruga akasema, lakini akaniambia usijali, unaona umeogopa, ngoja nikutumie video na picha ambazo tunawaombea watumishi wakubwa unaowajua. Akatuma hizo video na picha ngaziona watumishi ambao wako hapa wakubwa wakubwa. Unavyozungumza wakubwa, mimi sijamsema mtu, lakini wapo nikawaona. Nikasema kama huyu yumo kama na mimi nako. Lakini baadaye ghafla nikasikia roho imechukia, nikasema unanitaka uniingize kwenye ushetani, ushindwe kwa jina la Yesu. Nikakata ile simu, nikambroko pale pale na broko, kumbe wana communication za rohoni kati yake na yule jamaa, yule kijana wa Botswana ambaye ni Botswana, yule rafiki yangu. Kapiga simu pale pale akasema nitakuua, nitakutafuta hata kwa bastola, kwa sababu
yule ambaye alikuwa rafiki yako sasa kutoka Mbeya.
Akasema nitakumaliza kwa sababu unajua siri zetu, afu nataka nikulete upumbavu, nitakuua. Nikamwambia huwezi kunifanya chochote, nikakata simu. Basi tukaingia maombi, tukafunga. Je, Jumatatu tunamaliza. Yule jamaa anapiga simu ananipata wakati nimembloko yule agent yule. Nikakata kabisa. Kuanzia hapo jamaa kunipata. Naona. Basi nimeasto sana, nikaenda na huduma, hiyo huduma nikatoka, nikaenda Shinyanga, nikatoka Shinyanga nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam, lakini kila nikifanya huduma sioni mpenyo, yani sifanikiwi. Basi bwana, siku moja nimeanzisha huduma Ubungo ikawa imekufa. Siku moja nimesafiri nimeenda Mbeya. Nikiwa Mbeya nikapata maono. Ndugu yangu mmoja ni tajiri hapa mjini, Akaniambia nikupeleke ambapo watumishi wenzako wanapataga nguvu na pesa. Akasema nipeleke. Kanipeleka jengo moja zuri. Alipofika kule
Hebu tuone ulipata maono vipi? Sijakuelewa. Maono yanakujaje?
unaweza ukaota, yani unaota ndoto.
Ah, kwa wewe ulikuwa unaota.
Ninaota ndoto naona, lakini nitakuja nifafanue kwamba ilikuwa ndoto ya kawaida.
Ah, okay. Mm.
Sasa wakati niko kwenye maono, kanipeleka jengo zuri, kaniambia unatakiwa uingie humu, lakini humu hawaingii bila kuvua.
Mm.
Nikasema wewe, yani mimi niingie kwa kuvua humu? Mimi nivue mtumishi wa Mungu?
Mm. Mm.
Akamwambia reception, hebu mfungulie aone. Alipofungua reception naona watumishi wakubwa wako mle, lakini wameandikwa ile 666 66 hapa.
Namba 66.
Niliona nikasema afu wamevua wamejifunga matao. Nikasema kumbe ni mashetani hao.
Mm.
Kwa jina la Yesu nikakimbia, wakaanza kunikimbiza mishale mishale mishale, naruka naruka. Baadaye nimetoka usingizini naumwa, niliugua siku 5, nilikuwa sinyanyuki chini. Nilikuwa nabebwa napelekwa uani narudishwa siku 5.
Acha bwana.
Nikaugua, nikajua haikuwa ndoto bali vilikuwa ni vitu vya kweli.
Mm. Mm.
Baadaye nikawa nimeendelea hapo huduma. Kuna siku nikafungua huduma Mbeya.
Uliponaje sasa kwanza hapo baada ya siku 5?
Hapo nikawa mke wangu ananiombea, lakini baba wangu wa kiroho akaniombea, nikapona.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya siku ya hapo nikajipanga panga, nikataka nianzishe huduma Uyole. Ile huduma nilifungua siku moja na nikaifunga.
Mm. Mm. Kisa?
Nililipia eneo, kumbe lile eneo lina mgogoro.
Mm.
Yani wale watu ukiwakataa wanaanza kukufuatilia na kukuharibia nini vitu vyako.
Mm. Mm.
Wanakuharibia. Sasa mimi sikujua kama ni bado hiyo nguvu inanisumbua inanifuatilia. Basi nimekaa muda mrefu sijafanya huduma, nikawa naomba, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu. Baada ya kumwomba Mungu nikawa nimeamua kurudi Dar es Salaam.
Mm.
Mwaka jana nikaamua kuanzisha tena huduma hapa hapa sasa uliponikuta tarehe 10 Chanika.
Mm, okay. Maeneo ya Chanika huko.
Kwa kweli nilianza kwa ugumu mkubwa sana, tunanyeshewa na mvua na nini. Sasa siku ya kufunga mwaka, siku ya kuamkia kufunga mwaka, usiku yakajirudi maono, wakanifuata wale jamaa.
Mm. Maono ndoto. Maono manake imekuja tu, hata hapa imekuja maono, si ndio?
Ndoto.
Ndoto manake umelala, inakuja ndoto.
Lakini
Ni kitu gani kati ya hivyo viwili?
yani maono ni kwamba unakuwa uko macho, kuna vitu vinaonekana, lakini pia ndoto inaweza ikawa maono, kwa sababu ni vitu ambavyo ndoto unaweza, ndoto ambayo sio ya kimungu ni ya shughuli nyingi na vitu kama hivyo ukaita maono, lakini ndoto ambayo ni halisi hiyo unaweza ukasema ni maono.
Mm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Sasa nimelala hivi kaona wamenifuata, wameniambia yani wewe tumekufuata sana, umetushindwa. Hapo ni kuna kitu nimekata hapo.
Mm.
Sitaki nizungumzie sana ila nitadokezea.
Mm.
Nirudi nyuma. Kuna siku nimepigiwa simu kwamba njoo makumbusho kuna mgonjwa, nikaenda makumbusho Millennium Tower pale.
Mm.
Nimefika pale na pikipiki.
Mgonjwa wa kuombewa.
Walinisihi sana njoo na pikipiki nitalipa. Kamuuliza pikipiki akasema 10,000 kwenda 10,000 kurudi.
Mm.
Nimefika pale kumbe ni jamaa yule yule rafiki yangu ambaye ananifuatilia.
Mm.
Ila yeye kakaa nyuma, mbele kuna dereva. Dereva anafungua kioo anacheka sema, mtumishi, hem chukua mzigo huu. Ananipa begi fulani la dola, begi kubwa la dola. Nikaziangalia zile pesa nikasema, nikamwambia umenitia, yani nikasikia tu moyoni umenitia ujinga huu, namwambia hivyo. Yani hata mimi sielewi nilikuwa ninamjibu.
Hiyo serious au ni maono?
Sio hiyo sio maono hiyo.
Eh.
Serious.
Huyo rafiki yako akakuletea mzigo wenye pesa nyingi.
Sasa lakini sasa yeye amekaa nyuma, mimi sijamuona kama yumo, ila tu amemtuma dereva wake yuko pale ndani, pasema mtumishi chukua bwana zikusaidie.
Eh.
Dola za Marekani mimi nilikuwa sijawahi kuziona. Mzigo umetulia. Akasema unakataa nikupe basi begi la pili, la tatu. Na nilivyozungumza begi ni la kushika huku na huku. Yaani mzigo kweli kweli ambao hata kwenye bodaboda kubeba ni tatizo.
Acha.
Nikasema unaniletea ujinga, akasema nakupa. Sasa wakati nakataa ila amesema mabegi matatu. Nasikia kicheko cha jamaa sema ha kaka, unaona kwa kumchungulia ni yule yule jamaa wangu. Akasema kumbe huyu jamaa. Kaambia kumbe unafanya shetani huyu. Nikakimbia kwenda kupanda bodaboda. Ile bodaboda anageuza wanakuja wananiroki pale.
Mm.
Bodaboda akageuza tukaondoka. Tulipofika nyumbani nikamwambia bodaboda sina hata 100 maana waliotakiwa wanipe hela ni wale. Akaniambia imetokeaje pale? Nikaanza kumueleza. Bodaboda akasema kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Naomba tu niongoze sala ya toba niokoke. Maana
Huyo bodaboda yuko wapi?
yupo Kinyerezi.
Acha.
Nikimpata unaweza ukamfanyia hata interview atakwambia
Manake huyo pia na jambo la kutuambia. Hizo hela alikuwa anaziona.
Akuziona ila alishangaa tu kama vile nilikuwa nasukumana nao. Si unajua kama vile alikuwa anasikiliza mazungumzo kwa sababu alikuwa amekaa hivi pembeni.
Mm. Mm.
Basi bwana. Kwa hiyo mwaka jana nikapata hayo maono.
Lakini wakati nazikataa ni mbaya, ujua ni mbaya ambao unakosa hata 1000 Yani unatembea kwa mguu kilomita choka mbaya.
Choka mbaya.
Yani saizi ujue nani aliimba ule wimbo nilikuwa nausikiliza kwamba hata kula kwangu sio kama before. Nani huyu? Huyu kijana huyu wa Bongo Flava huyu nani?
Yupi huyo?
Aliimba Never Give Up, sijui Never Give Up. Nilikuwa nausikia kipindi fulani nilikuwa nakaa karibu.
Harmonize. Harmonize, yes.
Aliimba wimbo mzuri sana, anasema Never Give Up.
Never give up.
Sasa kuna sehemu anafika sehemu anasema hata kura sio
Ilivyokuwa zamani.
kama before. Hata mimi nasema sio kama before, japokuwa sija Waswahili wana angalau bado najitafuta.
Mungu kakubariki angalau.
Nimeshaanzisha hapa kanisa. Wananiambia bwana, tumekufuata umetushindwa. Tunakuachia lakini tutakuharibia kila kitu cha kanisani, tutaharibu vyombo vyako. Huwezi amini, speaker ile kule nyuma unayoiona na kapower mixer kale vilipiga pancha puh. Yaani ile nimefika Jumapili asubuhi, simeota ndoto usiku.
Uliota ndoto na ikaja kutokea kama ilivyo.
Kuja kutokea, ilikuwa ni usiku sasa. Sasa nilivyoamka nikasahau kuomba. Nimefika kanisani Jumapili, nimefunga ako kaspika kangu, niko nasikiliza ili nianze maombi. Nikajisahau kuomba, nakumbuka niliota. Tayari vyombo vikaungua. Elewa?
Acha.
Vilivyoungua, yani nikasikitika sana, lakini usiku Mungu akaniambia nitakuinua. Kwa hiyo kuanzia hapo nikauona mkono wa Mungu, nikafanya interview na watu kadhaa, nadhani utakuwemo hata wewe katika list ambayo nafanya nao interview. Lakini katika kufanya interview kuna watumishi wananishambulia au ambao ni kama nawagusa kwa namna moja au nyingine. Lakini niseme kitu kimoja ambacho kimsaidie kijana, msikilizaji na mtazamaji. Usipende kuingia kanisa usilojua vizuri. Unaweza ukashangaa umeshaibiwa hata nyota yako na hatima yako imekufa. Lakini pia ogopa kanisa ambalo ili kuombewa lazima ulipe pesa. Hapa tunahitaji hela kwa sababu kila kitu ni pesa. Lakini wacha watu watoe kwa moyo wao wa kupenda. Sio mtumishi akulazimishe kutoa nini? Kutoa pesa. Na niwasihi vijana wenzangu kwamba wasitake maisha ya haraka. Ile tu vu pa kila kitu kimekaa vizuri.
Kimekaa sawa sawa.
Ni hatari sana katika maisha. Na kuna watu wengi wamejiunga huko wanashindwa kutoka. Ukishaingia kule manake umeiuza nafsi yako kwa shetani. Na kuna watu wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba tutajuaje kwamba hawa ni watumishi wa shetani? Sasa mtumishi wa shetani anaweza akawa anamsema Yesu lakini sio Yesu unayemjua. Maana Biblia inasema wananisema kwa vinywa lakini mioyo yao iko mbali nami. Mtu anasema tu kwa kinywa lakini tayari nafsi yake inajua inamtumikia nani. Naelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pia hapa tulivyo kama ambavyo umeona Bwana Rugano, tuko tunatafuta kama milioni 22, 25 kwa ajili ya kuchukua hili eneo na kufanya marekebisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni muomba anayenisikia aliyeko Tanzania, aliyeko nje ya nchi, kama unaguswa na huduma hii unaweza ukachangia kwa namba ambayo itatolewa. Na hiyo namba inapatikana, unaweza ukapiga nisipokee, lakini ukinitumia ujumbe WhatsApp nasoma vizuri usiku nikiwa nimetulia ujumbe WhatsApp. Kwa hiyo ni nyingi nyingi, inakuwa rahisi sana.
Kwa sababu message pia ni nyingi au simu zinapigwa nyingi, kwa WhatsApp inakuwa rahisi sana.
Lakini pia kupitia hiyo namba, kama una shida, unaumwa sukari, unaumwa kansa, una HIV, miguu inawaka moto, hujaolewa, umefungwa kuzaa, biashara iendi, unasumbuliwa na majini, unaota ndoto za vijijini, uko vijijini, unaota ndoto unaota ndoto mbaya mbaya, una tatizo lolote, nitafute. Nimesaidia watu ambao hata hapa kuna watu ambao wamejitoa wakafanya hapa baada ya kuwa nimehubiri na wameona ukweli wangu na nimefanya hiyo interview. Kwa hiyo nikusii sana wewe ambao unanisikia, kama una tatizo lolote, nataka nikwambie, ukinitafuta kwa jina la Yesu Mungu atakuponya. Lakini wewe ambao uko Dar es Salaam unaweza ukanitumia, ukipiga simu nisipopokea, tuma message ya kawaida au tuma message WhatsApp, utanipata hiyo namba. Nataka nikwambie utafunguliwa na utaponywa bure kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikuombe pia mchango wako ambao unaguswa. Nitaje namba lakini utaiweka pia. Namba yangu ni Voda ya 68 07 68 249 700, 0768 249 700.
Ndio.
Najua utakuwa na maswali mengi, ila ukiniuliza kwa message nitapata kukujibu. Hilo usiniulize huyo mtumishi ni nani, hapana. Ila jihadhari sana nao watu wanaouza vitu. Huduma inauzwa, huduma haiuzwi. Unauziwaje kitu? Unauziwaje chumvi 10,000, 20,000, mafuta? Mimi nakataa. Yesu hakufanya hivyo. Hakuna cha kununua. Huduma ni bure, ila ukibarikiwa ndio unaweza ukatoa. Mi Mungu ameniinua kwa kizazi hiki, kwa umri wangu mdogo niweze kusaidia watu Na watu waweze kusaidika. Na nasaidia watu, sichoki kuwasaidia, hata wengine nawaombea wakiwa nchi za nje kupitia WhatsApp. Kwa hiyo nitafute na Mungu atakusaidia. Kwenye mitandao ya kijamii natumia Filipo Rweyendera, Filipo Rweyendera Gregory Facebook, lakini Instagram natumia hiyo hiyo, lakini TikTok natumia Apostle Filipo Gregory. Nikusii sana nirudie hizo namba, ukituma M-Pesa itatokea jina Filipo, lakini ukinipigia nisipopokea nitumie ujumbe WhatsApp au nitumie kawaida, na Mungu akubariki sana.
Naam, na tulikuwa tunazungumza hayo. Tumepata angalau picha ya yale uliyopitia, changamoto na vitu kama hivyo, lakini nataka nifahamu pia kwa sababu ya maisha ya kijana ambaye anafuatilia Valu Sports sasa hivi, angetaka kufahamu zaidi. Kuna jambo ambalo umelizungumzia, swala la pesa. Pesa bwana ni kitu ambacho kinafanya vijana wengi yani akiona pesa asiwe na mawazo ya kufikiria mara mbili. Kuna watu wanafikia hatua mpaka kuwatoa wenzio roho zao. Kuna watu waliuana kwa shilingi 100 tu kwa sababu ya kuitaka hiyo pesa shilingi 100, kila mmoja anaona na haki yake. Lakini inapofikia mamilioni ya pesa yako kwenye begi, madola. Ulipofika nyumbani umeacha zile pesa katika mazingira tofauti, lakini kuna wakati ushai kutafakari kwamba hivi kwa nini niliziacha zile pesa? Ishai kutokea hicho kitu?
Kwa kweli kuna wakati kama binadamu ulitokea, lakini sijawahi kuzitamani. Kwa sababu kilichoniogopesha pia waliniambia nitume majina ya mama na baba ili wasome nyota zao zikoje. Hilo ndo nikaona hawa ni wauni, wao wanataka tu wazazi wangu watolewe kafara. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kabisa ni hawa ambao wanazungumzwa Freemason ndio ambao walitaka kuingiza kwenye mfumo wao ili ubakie kwa uwe mchungaji lakini watumikie wao.
Ya walisema ni Illuminati. Illuminati ni chama kimoja na Freemason, ni pacha tu. Sababu kuna kitambulisho na kitafuta kinakataa kufunguka. Ngoja nikuonyeshe. Ila huyu dada anakuja kanisani. Ngoja nikuonyeshe Bagamoyo tuone. Kuna kitambulisho fulani nimejaribu kukidownload, ungeona namna wanavyovitengeneza. Ni Illuminati plus Freemason. Naona kitakuwa kimeshafutika. Sijajua naweza kukifanyaje, ungeweza kuona. Ya Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo sasa ujumbe kwa vijana umezungumzia kwamba wasiingie kwenye makanisa wasiowajua. Uone hata wewe pia inawezekana sehemu akasema huu mchungaji simjui. Pengine ungewapa vigezo ambavyo vinampa picha mtu ajue kabisa huu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu umezungumzia tu kwamba inawezekana ana huruma mtumishi, anaweza akasema bwana, toa pesa labda 500,000, laki ngapi. Ina maana hakuna watu wa aina hiyo ambao wanaweza kawa wachungaji wakawa wanawaambia waumini wao njoni tu kanisani ili wapate namna ya kuwaingiza kwenye mifumo yao ambayo ni ya kishetani.
Rudia tena.
Ni kwamba umezungumzia kwamba kuhusiana na pesa kwamba watu ambao ni wa uongo, watumishi wa uongo wanaweza kutumia njia unaweza kugundua kwamba wao hawana huruma hasa kwenye masuala mazima ya pesa. Uone kama kuna wengine wanaweza wakatumia kigezo hicho wakaanza kuwaita watumishi au waumini waje, lakini wasiweke kigezo hicho cha pesa, watu wakasema basi huyu ndo sehemu sahihi, lakini mwisho wa siku akawapoteza. Hicho kinaweza kuwa kigezo cha kujitosheleza, au kuna namna ambavyo mtu mwenyewe moyo wako ukamwambia pale sio, yani anaweza kaa na mashaka, yani aya convert vipi?
Sasa nizungumze hivi, nimezungumza dalili za watu kama hao. Kwanza ni wapenda fedha, pili hawana huruma. Wana mikakati, kumuona ni ngumu sana, si ndio hivyo? Lakini na matendo mengine, kuna vitu ambavyo siwezi kuzungumza. Just imagine binti amekuja kuombewa, mtumishi anampeleka ofisini kwake, anamzini ofisini. Kuna binti amekuja analia hapa, aliziniwa na mtumishi mkubwa hapa, namfahamu, na akampa 120,000, alimzini. Na wakati anamzini wachungaji wake wako pale reception, wanasikia binti anapiga kelele, jamaa anamzini na ameandaa condom. Sasa huo ni ushetani. Hata kama hatumii maji wala mafuta au hauzi kitu, lakini huyo ni wa Mungu huyu. Huyu sio ametoka madhabahuni kuhubiri anamzini mtu ofisini. Ofisi ambayo inatakiwa iwe na Mungu, anashuka pale anaongea na watu.
Kwa hiyo sasa kuna wakati mwingine mtumishi, tunaona watumishi wanapingana wenyewe kwa wenyewe. Tunapata picha ipi sasa? Mfano umezungumzia maji, umezungumzia mafuta, umezungumzia hivyo vitu. Kuna wakati watumishi mtu muumini hawezi kujua, yeye anamwamini Mungu tu, lakini unajikuta mtumishi mwingine anaraizi upande mwingine, mwingine anampinga mtu mwingine, lakini wote wanatangaza neno la Mungu kwenda mbinguni. Hapo tunajifunza nini sasa?
Niseme Niseme hiyo ya kupingana sijajua, lakini kuna mtu ambaye sio kwamba anapinga, ila kuna watu ambao wanasema ukweli. Mfano kama hata mimi nikisema hii anayeuza vitu hapana, kuna watu watapinga hapana, labda sisi tunatafuta hela ya mchango. Mchango ni mchango. Na kumtoza mtu hela ya kuombewa ni
Kuuza vitu kama vipi?
Kuna vitu vinauzwa, mimi sintosema, wanajua wenyewe. Kuna kiingilio cha kumuona mtumishi 50,000, laki, wengine mpaka 500,000. Kuna vifaa ambavyo unatakiwa ununue. Kwa nini vifaa visitolewe bure? Ndio hivyo.
Wewe unaweza ukavitoa, labda Mungu amekupa ufunuo wa jambo fulani. Labda tuchukulie mfano, tuweke wazi kabisa. Kuna maji ambao mtu labda anatumie atakiwa nyumbani kwake. Hiyo wewe unaionaje? Kwa sababu kama ni kununua utakuwa unanunua kila siku, mtumishi wa Mungu, kuwapa watu, na Mungu amekupa mafunuo. Na vyote hivyo ukiviangalia, labda kuna watumishi ambao wanatumia maandiko sana. Na maandiko kwenye, ukiangalia kwenye maandiko, neno lipo kwenye maandiko linazungumzia labda mafuta, natumia maji, alimpaka matope usoni, alifanya hivi. Hayo maandiko kwako yana
Sasa mimi nayakubali, lakini ilisiwe fundisho. Tofautisha fundisho na ufunuo. Ufunuo unakuja mara moja, once. Si ndio hivyo? Mara moja. Yesu hakuna sema ambapo alipaka mtu matope tena. Ni mara hii moja, si ndio hivyo? Yesu hakuna sema ambapo alipaka mafuta watu tena. Ni mara hii moja. Sasa kwa nini vinakuwa ni mafundisho? Maana yake wanageuza ufunuo kuwa mafundisho kila siku, kila siku, kila siku. Ila mimi namwamini Yesu ambaye anasema Jesus is the same yesterday, today and forever. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Si ndio hivyo? Mimi sikatai Mungu anaweza akavitumia hivyo. Anavitumia vitu kawaida, lakini si watu wasiviegemee mle, wamtegemee Mungu. Kuna watu leo hawaombi, wanajua wakipaka maji, wakinywa maji wamemaliza. Si ndio hivyo? Lakini sio wito wetu. Biblia inasema kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Wathesalonike wa kwanza 5:16 anasema ombeni bila kukoma. Lakini kuna watu wamesahau kuomba kwa sababu wanapaka vitu. Sijui kama umenielewa. Naomba tu niishie hapo Bwana Rugano.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Yeah, kwa kumalizia, maanake pia tunataka tuwafundishe pia vijana kwa kile ambacho wamekipitia. Tamaa kwenye maisha ya kijana, hasa tamaa ya utajiri wa haraka haraka. Wewe umepitia kuziona pesa kabisa zinakwambia fanya hiki na unajua madhara yake yako kule. Lakini kuna kijana ambaye yeye anasema nataka pesa bila kujiweka limit kwamba pesa yangu nataka ishie, yani naweza nikaipata pesa ikija kwa njia hii nitaikataa, ikija kwa njia hii nitakubali. Hebu msaidie kumwekea misingi ambayo wewe ulijiwekea misingi kwa ukapishana na hizo pesa.
Basi ndio msingi. Kumwamini Mungu na kuacha tamaa. Ukimwamini Mungu maana yake unaamini ipo siku utatoboa hata kama mambo ni magumu. Lakini kuacha tamaa ni kuacha kupenda vitu vya haraka, vitu vya papapa kwa mkupuo. Ndio.
Na sasa kuna wakati kuna msemo ambao nimeusema hapa kwamba kama hujui kuishi basi hujui maisha, na kama unajua kuishi ni vyema ukamjua Mungu zaidi. Wewe unauelewa vipi huo msemo?
Kama
Kama hujui kuishi, kama hujui maisha, sawa, basi hujui kuishi. Kama unajua kuishi basi ni vyema ukajua kumjua Mungu zaidi, ni vyema ukamjua Mungu zaidi.
ya lazima umjue, kwa sababu ujue maisha yana vitu vingi. Maisha yana challenge nyingi. Hakuna mtu asiyekuwa na challenge maishani. Kama yana challenge nyingi, maana yake tunatakiwa tuwe na Mungu. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kututia nini? Nguvu. Bible inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hata mimi sikushinda kwa akili yangu, ni Mungu ambaye alikuwa ndani yangu. Ya, kwa hiyo ninamsihi kijana, kama hujaokoka okoka, kama unasali au unaswali swali sana, sali sana. Biblia inasema mche Bwana, jiepushe na uovu. Ukimcha Mungu uovu unakimbia. Ndiyo, Mungu akubariki.
Utajiri ambao watu wanaupata, lakini mwisho wa siku kuna kufa, kuna furaha, tuseme kuna furaha ya duniani tu ambao umeupata utajiri. Tumeona watu kadhaa ambao wanasema kwamba unaweza kuwa na mapesa mengi lakini bado ukapewa masharti ambayo hiyo pesa yenyewe haikupi furaha. Lakini baadaye unaweza kukaa muda mfupi tu ukawa tena hutaki kuwepo duniani. Uliangalia wakati unakataa sasa kwamba mimi sitaki pesa. Uliangalia kwamba hakuna thamani ya maisha zaidi ya Mungu, na hakuna thamani ya pesa ambayo ina mwisho ambao hata nikifa haitaendelea kuwa na maana tena. Pengine ulifikiria hicho kitu.
Ya, nilifikiria Kwa sababu kwanza mimi niliogopa kwa habari ya wazazi wangu kuona wanaambiwa lete majina ya mama na baba. Nikaona hapa nitaingiza familia yangu kwenye matatizo. Lakini nikakumbuka Biblia inasema ni bora mali chache pamoja na kumcha Bwana kuliko mali nyingi pamoja na udhalimu. Bora upate kidogo ambacho una amani kuliko kupata vingi ambavyo unatakiwa utoe damu, ufanye maibada ya kuzimu, uchinje mang'ombe, ni vitu ambavyo havileti amani. Kwa hiyo vijana wenzangu, sio vijana tu, hata wazee wengine wanaenda, tutulie, tumpende Mungu, tumwabudu Mungu na Mungu atakusaidia. Karibuni Chanika kanisani.
Kwa hiyo ina maana mtumishi, kama wasingewagusa wazazi wako, inawezekana kuna uwezekano wa kukuingiza kwenye mtego, ulikuwa na nafasi kubwa sana.
Siwezi sema hivyo kwa sababu mimi naamini pia aliyenishindia ni Mungu tu. Niliwasikiliza mpaka mwisho wa kinga sia leo nasema hapana, cancel yeye. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana. Sisi Wakristo tunaamini kwenye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia achana nao. Ndio hivyo.
Kuna marafiki sasa, turudi kwa kumalizia. Vijana wengi tunakuwa na marafiki ambao tumekutana shuleni nao, tumekutana mtaani, tumekutana katika mazingira tofauti. Faida na hasara ambayo kijana asipokuwa na uwezo wa kuconvert marafiki inaweza kumtokea nini?
Yako mambo mengi. Kuna watu wameingia kwenye ulevi kwa sababu ya marafiki, kuna watu wameingia kwenye kuvuta bangi kwa sababu ya marafiki, kuna watu wameingia kwenye ukahaba kwa sababu ya marafiki, kuna watu wameenda kwa washirikina, kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya marafiki. Aina ya rafiki uliye naye ndio aina ya maisha atakavyokuwa. Rafiki anaweza akaamua aina ya maisha utakayoyaishi. Ndio maana mimi hapa sina marafiki. Naweza nikawa nao lakini inategemea na mipaka. Natafuta marafiki wa design yangu. Sio kwamba uchukie watu, salimiana na watu, ongea wape, lakini usipende kushikamana na watu ambao sio watu wazuri.
Vipi sasa mwisho wa siku kuhusiana na rafiki yako huyo ambaye ulikutana naye chuo, ambaye alitaka kukuingiza Freemason kwa namna moja ama nyingine, picha yako ya maisha yako kwa ujumla ambayo unaona kwa baadaye ataendelea kufuatilia kitu gani ambacho unakiona?
Sijui, lakini yupo anaendelea na anasikika mjini na kuna wengine wananisikia wanaenda wanamwamini, ila mimi sina habari naye na ananiogopa kwa sababu anajua niko na Mungu wa kweli. Ana cha kunifanya, hata kama ana pesa anizidi, lakini ana cha kunifanya, ana kabisa. Maana Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko Mungu wake. Hata aje na mimi nimwambia hata uje na bastora yako utaipiga itatoka. Hata uchome kisu mkono utaganda. Nilimwambia hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu najua Yesu naye muamini. Kwa hiyo yupo anaendelea na anaendelea kuwapoteza watu. Mungu akubariki sana.
Bwana mtumishi, nikushukuru sana, na tutapata wakati mwingine kama Mungu atajalia tena, pengine kuna mambo mengine. Kikubwa ni kupata mafundisho kutoka kwa watumishi ambao wamepitia changamoto. Vijana tunatakiwa kufahamu mengi sana. Tumekuwa tukifanya vitu vingi sana ambavyo pengine havimpendezi Mungu, lakini tutapopata nafasi pia ya kupeleka ujumbe kwa watu wajue jinsi gani ya kukwepa maisha ambayo inaweza kuwa hatari hapo baadaye, basi tunapata nafasi pia ya kuwatafuta watumishi kama hivi, angalau tupitie mapito na ugumu ambao mmepitia nao na mmeweza kukimbia vishawishi ambavyo ni vihatari kwenye maisha kwa namna gani, kama ambavyo umeweza kutueleza. Nikushukuru sana.
Nashukuru sana, Mungu akubariki na watazamaji wote, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nikuwepo na mtumishi wa Mungu ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa hali ya kijana wa kawaida ambaye anajitafuta, inawezekana ikawa ni ngumu sana kuziacha pesa, lakini kama unajua maana halisi, kama unajua maana ya kuishi na unajua thamani ya Mungu na umuhimu wake, sidhani kama pesa itakuwa na 100% ya kukuongoza kila kitu kifanyike. Kuna wakati pesa inakuwa haina maana, kwa sababu kuna maisha ya duniani, lakini kuna maisha ambayo ni ya baadaye, mara baada ya kufa. Thamani ya pesa pale haitumiki tena. Ndio kitu ambacho nimejifunza kwa mtumishi wa Mungu mara baada ya kugundua kwamba anakopelekwa kwenye hizi pesa sio kule ambako yeye anatamani kuishi maisha yale. Manake ndio maana tunasema kama hujui umuhimu au thamani ya maisha, huwezi kuishi, huwezi kujua maana ya kuishi. Lakini kumjua Mungu ni kitu cha thamani sana. Nikushukuru sana ambaye umekuwa nasi kupitia Value of Sports. Haujazoea sana kupata story kama hizi, lakini tukaona tupate nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye alipita pale EFM, nikaona pia tuzungumze naye. Mara baada ya kupita pale EFM, simu zimekuwa nyingi sana, na ili hajaligusia, angalau uligusia kwa mbali sana kuhusiana na simu zimekuwa nyingi sana mara baada ya kuhojiana na kuzungumza na Veronica Frenki.
Simu ni nyingi, hata hapa naona zinapigwa na watu wanaweza kazani kwamba sipokei. Hapana.
Ila napopata nafasi napokea. Kwa hiyo wazidi kupiga, nitahudumia wote na message najibu. Ndio maana nikasema hapa naye nitafute WhatsApp, ndio itakuwa rahisi sana kujibu. Sababu usiku nakuwa nimetulia naanza kupitia moja baada ya nyingine au message za kawaida. Kwa hiyo wamepiga simu sana, watu wana shida, wengine wamelishwa na vitu kutoka kwa manabii, lakini Mungu amewakomboa na amewasaidia. Na wewe njoo ukombolewe na Mungu akubariki sana.
Unapatikana wapi?
Niko Chanika mwisho, njoo mpaka Chanika mwisho. Ukifika Chanika mwisho, nisikilize kwa makini hapo, lazima watu wasikilize kwa makini. Njoo mpaka Chanika mwisho. Ukifika Chanika mwisho, ulizia kituo kidogo cha polisi. Ukishafika kituo kidogo cha polisi, uliza bodaboda naenda Zogoali, Zogoali kwa Angola. Zogoali kwa Angola, kanisa jipya la mabati ya Msauzi. Zogoali kwa Angola, kanisa jipya la mabati ya Msauzi. Njoo mpaka Chanika mwisho, uliza kituo kidogo cha polisi, uliza bodaboda pale, naenda Chanika, naenda Zogoali kwa Angola, kanisa jipya la mabati ya Msauzi. Wengi sana wameshaanza kupafahamu. Karibu sana na nitakuhudumia. Mungu akubariki.
Nikushukuru sana mtumishi. Basi mimi sina la ziada. Kikubwa sana ni kwenye maisha yetu ya kila siku, lazima tufahamu kwamba kuna siku ambayo pesa na magari na majumba havitakuwa na thamani kabisa, havitakuwa na kitu cha kukusaidia. Je, huko na kuelekea kutakuwaje? Hilo ndo swali letu la msingi. Ndio maana tunasema Mungu atusaidie tuwe na mwisho mwema. Mimi niko hapa kwa sababu ya hiyo, kuhakikisha maisha yangu yanaenda na vitu vingine, lakini najua Mungu yupo na ataweza kufanikisha kwa mambo yote. Mimi naitwa Lugano Israel kupitia Value of Sports. Nikushukuru sana. Asante sana. Ciao.